Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tamatika katika ardhi ile ya Morocco ambapo WYDAD AC wakiwa ndio wenyeji wa mchezo wanaondoka kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Ile ndio anasema kabombe jioni, ama kwa hakika ni mkuki unaweza kusema umechomwa kwa Watanzania wale ambao walikuwa pia wanaisapoti Simba kwa sababu ni performance kubwa sana wameionyesha, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, mnyama amepoteza kwa goli moja. Salama Ngale, umeushuhudia mchezo wote kwa dakika zote 90, lakini unaweza ukasema nini kwa dakika 45 za kipindi cha pili ambazo ndio bado hatujazigusa kabisa, pamoja na mabadiliko mwalimu aliyofanya kumuingiza Chama Moses Phiri, tuliona naye pia anaingia ndani ya uwanja.
Kilichotokea ni kwamba tunarudi kwenye zile kauli ambazo zimekuwa zikitamkwa mara mara kadhaa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwamba goli linafungwa ndani ya sekunde tu, lakini wakati huo huo pia kwenye mazingira ya namna gani ambavyo timu inatakiwa kuwa imeamka muda wote ama inatakiwa kuwa mchezoni muda wote mpaka pale ambapo mwamuzi atapuliza filimbi kwamba saizi mechi imeanza, saizi mechi imemalizika, au mechi inatakiwa kusimama. Wakati mwingine pia mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa bahati. Simba amefanya kila kitu kilichotakiwa kufanyika kwenye hii mechi na mpaka kwenye hizo dakika 90 kabla zile tatu za nyongeza, kwa maana kufidia muda uliopotea ndiko ambako hizi dakika zilitokea, na hata kati goli linafungwa ilikuwa ni muda ambao tatu zimeshatimia, kwa maana ya zile ambazo zilikuwa zinatembea pale juu kwenye screen, ila mwamuzi ndo alikuwa anajua kwa nini mechi ilikuwa inaendelea.
Fanya ongeza.
Labda pengine kwa mabadiliko ambayo Simba aliyafanya una muda ambao mechi ilisimama, lakini mpaka sasa hivi Simba inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kiko cha tofauti kwenye uchezaji wao. Wameweza kustahimili mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Nadhani kilichotokea ni kwamba kama siku hujapata kabisa, maana yake ipo siku, yani kwa maana umekaribia kupata alafu ukakosa, kesho utapata kingi zaidi ya kile ambacho pengine ulikikosa jana. Ni kitu ambacho kinatakiwa kutembea katika akili na mioyo pia mashabiki wa Simba kutokana na kile ambacho kimetokea.
Okay, goli ambalo wamelipata WYDAD, kuna mtu wa kulaumiwa kwenye lile goli, labda kwa na uzembe kwenye marking?
Ukiangalia kwenye mazingira ya goli lilivyofungwa, watu wote walikuwa wako marked. Yaani unaangalia kwa jinsi ambavyo walinzi wa Simba walikuwa wamekaa, ukiangalia kwenye yes, ulivyodondoka mpira wa kwanza, lakini ni jinsi ambavyo pia wakati mwingine nasema ni ubora na umakini wa mshambuliaji ama wa yule ambaye amefunga Zakaria Jaru ambaye ni kiungo, yes, ameenda kwenye position nzuri ambayo aliamini kwamba hapa anticipation zake zilikuwa zinaonyesha kwamba mpira unaweza ukadondokea hapo,
Mpira wa kwanza ulivyotua, yule ni kiungo.
Ndio.
na ameenda amewini ule mpira, ameenda amefunga. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu ambacho of course kwa namna moja ama nyingine, yani kwa uchache unaweza kuona jinsi ambavyo concentration ilipungua. Yani tunasema kwenye mpira kwa dakika kama zile ni dakika ambazo kuna kitu kama kinashuka hivi, unaamini kwamba mechi ishaisha. Kwa hiyo kuna hali ile ambayo Simba pia inaweza ikawa iliwakuta kwamba hii haiwezi ikawa goli, yani kwa namna yote haiwezi ikawa rahisi sikuweza kutufunga, but ni moja kati ya magoli ambayo yanauma zaidi, lakini ndio ishatokea. Nafikiri wanatakiwa kuangalia pia nini ambacho alikifanya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sawa. Akaucheza golikipa wa Simba anaondoka na clean sheet kwa dakika hizi 45 akiwa amecheza mkwaju wa penalty. Hii ni 107.3 UFM. Mwenyekiti Musa Kawambo, nipo na katibu Michael Hyera pamoja na Princess Salama Ngale. Tathmini fupi kabla tujarejea kwenye dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zitakamilisha dakika zote 90 kwa mchezo huu wa usiku ambao unaosikiliza hapa katika redio yako. Katibu Michael Hyera, ni mpira mzuri, unaweza ukasema mpaka dakika hii Simba hadaiwi chochote kwa namna ambavyo ameonyesha mpira mzuri katika uwanja wa ugenini, lakini walikuwa ni WYDAD ambao walifanikiwa kupata ule mkwaju wa penalty, ila hawakuweza kuupachika kambani. Tathmini yako kwa dakika hizi 45, tempo ya mchezo tulivyoiona, mifumo wapi ambapo kila mwalimu alijaribu kuweza kumuini mwenzake?
Yaani miongoni mwa mechi ambazo unazitazama kama mechi bora kabisa ya hadhi ya ligi ya mabingwa kwa jinsi ambavyo imechezwa.
Unaona ile Champions League material jinsi ambavyo inafanya kazi ndani ya uwanja. Ni kama kuna muda unajiuliza Simba Sports ambayo wanacheza kwenye hii mechi ya ligi ya mabingwa na Simba ambao wakati mwingine ukiona kwenye mechi za ligi wana struggle, ni kama kuna tempo mbili tofauti ambazo Simba wanaingia nazo. Of course kwenye kile ambacho walimu wa timu zote mbili walikuwa wanakitarajia ama wanakitegemea kwenye mchezo, mwalimu Adil Ramzi kwa upande wa WYDAD ameingia na mpango wa kushambulia zaidi, na mpango wa kushambulia kwa sababu anajua hii ni mechi ambayo kwake ni lazima aishinde, kwa maana apate alama tatu ambazo ni muhimu zaidi, na hizo alama zitapatikana kwa yeye kushambulia na kupata magoli.
Ndio.
Kwa mpango ambao alikuwa ameingia nao ni huo kwamba lazima tu kwa namna yote ambavyo itakuwa waende kushambulia, na miongoni mwa maeneo ambayo walikuwa wametarget kama mpango wao kwenda kushambulia ni pamoja na kutumia maeneo ya pembeni. Uliona mwanzoni jinsi ambavyo Mohamed Hussein alikuwa anapata tabu kuzuia mashambulizi ambayo yalikuwa yanapelekwa kwenye lango lao, lakini muda mwingi pia wao target yao ilikuwa ni kuona jinsi gani ambavyo wale mawinga wanatumia nafasi yao kwenda pembeni, lakini kuingia katikati kwa uharaka zaidi ili kuweza kupata nafasi ya kushoot. Huo ulikuwa ni mpango wa Adil Ramzi kuona jinsi gani ambavyo anaweza akashambulia zaidi lango la Simba. Hakuwa na mpango wa kuzuia, na unaweza kuona hilo limeenda kuwa supported na mashuti ambayo wamepiga mashuti 9 kwa ujumla, on target 3 ambazo zimeenda kwenye lango la Simba. Maana yake ni kwamba wao wamezidi mashuti ambayo yamelenga lango Simba, ambao ukiangalia kwa upande wa Benchikha unamwona kwanza ameingia katika dhana ya kuheshimu sana WYDAD. Ameingia katika mpango kwamba wachezaji wake wengi akili yao ya kwanza hiyo ni jinsi gani ambavyo wanaweza akazuia njia za WYDAD kwenye kushambulia, lakini pale ambapo itatokea tunaenda kushambulia, twende tukashambulia. Unaona jinsi ambavyo yale majukumu ambayo mara nyingi tunasema ukiwa na wale viungo wawili wa chini kwa maana ya double pivot, mchezaji mmoja kati ya wawili anatakiwa awe ana uwezo wa kuondoka kwenye box moja kwenda kwenye box lingine. Hiyo kazi leo hii anaifanya Kanouté. Unamuona jinsi ambavyo Kanouté ana move. Hata kuna attempt ambayo Simba alifanya shoot ambayo ilikuwa blocked kwenye eneo la WYDAD, ameenda kuipiga Kanouté. Kuna on target hiyo ambayo inatajwa pia ni Kanouté ndiye ambaye alienda aliugusa ule mpira, alitaka kutap in ukaelekea kwenye lango, mlinda mlango akaudaka, lakini haumuoni Ngoma akiondoka sana kwenye eneo la midfield akisogea kwenye eneo la kushambulia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye anatakiwa kukaa pale katikati ili kuweza kupunguza gap kati ya walinzi na washambuliaji pale ambapo timu inakuwa inapoteza mpira. Kama naye ataondoka, maana yake ni kwamba katikati kutakuwa na gap kubwa ambayo litafanya Jabran pamoja na Drau kuweza kutembea hapo katikati na kuona sehemu gani ambayo wanaweza akapeleka mpira. Kwa unaweza kuona mpango wa Simba umefanikiwa kwa dakika 45 za kwanza, kwa sababu kwanza hawajaruhusu goli kwenye hii mechi, kitu ambacho kingeongezea pressure zaidi.
Ndio.
Lakini pili, nao pia kuna nyakati ambazo wamejaribu kwenda kushambulia kwa njia ya counter attacks, na ukijaribu kuona pia mpango ambao Simba amekuwa nao, wanamwacha Baleke kwenye eneo la juu awe ni mtu wa mwisho pekee ambaye anakaa huko. Isivyo bahati ni kwamba mipira mingi ambayo Simba anaipiga ile ambayo inaenda kwenye lango la WYDAD, Baleke amenaswa kwenye offside. Kwa hiyo ni kubadilisha tu mpango kidogo kwamba Baleke nawe anashuka kiasi, yani asiwe anakaa sana huko anasubiria, maanake mara tatu ameshika kwenye offside, asogee nyuma kidogo ili pasi ambazo anazipiga Ngoma ni mzuri sana kupiga pasi ndefu.
Ndio.
Maanake ni kwamba aizipige hizo pasi Baleke zimkute ikiwa onside ili kuweza kutengeneza shambulizi ambalo litakuwa ni la hatari zaidi. Lakini bado unategemea kuona mpango wa Simba ni kucheza nyuma zaidi, lakini kutegemea mipira mirefu kwa ajili ya wao kwenda kutengeneza shambulizi kwenye second half.
Ametajwa Fabrice Luamba Ngoma, Salama Ngale. Ni nadra sana kumwona Yahya Jabran anakuwa dominated eneo la midfield kwenye sehemu ambayo WYDAD wako strong sana ama wako imara, ni eneo la katikati wakiongozwa na nahodha Yahya Jabran, lakini leo imefika kipindi mpaka inabidi aanze kuparamia watu migongoni. Ina maana kwamba maji yamezidi unga. Ngoma, Onana wanafanya kazi nzuri sana pale katikati.
Ngoma, Kanouté ni pacha ambayo imeonekana kufanya kazi vizuri zaidi katika eneo la katikati, na miongoni mwa sababu Michael ameshaelezea kwamba Kanouté anasogea juu na kuhakikisha kwamba Iunganisha timu vizuri, ikiwemo majaribio mawili ambayo yamefanyika na yote yalikuwa yanamhusisha Sadio Kanouté katika hilo eneo, lakini moja kati ya hayo mawili, la kwanza kabisa pia isingekuwa kama mlinda mlango angegusa ule mpira, ngoma angekuwa anaenda kuumalizia, kwa maana ya hao watu wawili ambao wanacheza hivyo wakitazamana au wakitembea pamoja, wamekuwa nyakati bora sana. Yes, utamtaja Willy Essomba Onana kwenye mazingira ya kupokea mpira, kukaa na mpira, lakini bado hajawa hatari zaidi akiwa anatazama kuelekea upande wa timu pinzani. Inawezekana beki ambaye amekabidhiwa leo hii upande wa kulia kwa Wydad amefanya kazi nzuri ya kumfanya Onana muda mwingi apige, yani alazimike kupiga pasi na sio kwenda mbele, aidha kurudisha mpira nyuma ama kuuelekeza mpira kuelekea katikati mwa uwanja, kitu ambacho kinawapa faida Simba na faida ya kupiga pasi ambazo zimekuwa zinafika, lakini namna gani ambavyo wamekuwa wakifanikiwa pia kumfanya huyo beki wa kulia aendelee kubakia katika nusu yake.
Wydad.
Ila Onana kwa yeye binafsi unasema yapo mazingira ambayo anasema ni machache mno ambayo yamemfanya aonekane kwamba hapa alikuwa anakaribia kuonyesha uhatari zaidi. Nadhani baada ya dakika 90 tutapata zile namba sahihi kwamba ametengeneza matukio mangapi ya hatari zaidi ama amegusa mpira mangapi katika eneo la box la timu pinzani kwa uhatari wa hali ya juu.
Pinza.
Ukiwatazama Simba leo hii na Wydad pia mechi imeanza kwa tempo ya juu sana. Yaani leo ukiwa unaangalia mechi huwezi kugusa simu. Kwa sababu ukigusa simu huku tukio lingine linakupita. Kwenye mazingira ya mchezo ulivyokuwa wa intensity ya hali ya juu sana. Kitu ambacho kidogo nilianza kupata wasiwasi kwamba je, Simba wangeweza kuendana na hiyo kasi ambayo wameanza nayo kutokana na ile changamoto ambayo Simba tumeona ikutana nayo kwenye baadhi ya mechi ambazo ama kwenye mechi nyingi ambazo wamecheza, kwamba baada ya muda fulani nguvu yao imekuwa ikipungua zaidi kwenye kutafuta mpira ama pale ambapo wanapokuwa wao wanamiliki mpira.
Alianza naye.
Kitu pekee ambacho ninakiamini leo hii ni kwa namna gani ambavyo Simba inahitaji utulivu zaidi eneo la kushambulia. Eneo la ulinzi, yes, limefanya makosa mara kadhaa, lakini wamefanikiwa kufuta hizo hatari kwenda kugeuza kwa sehemu ya fursa kwao, ikiwemo huo mkwaju wa penalty ambao ameufuta Ayoub Lakred. Leo hii Kibu Dennis unamuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepoteza mipira mingi sana kwenye mazingira ambayo nasema Simba ilikuwa inaelekea katika eneo la uhatari, pengine wao kupata goli. Lakini hata mazingira ya penalty yamemgusia pia Kibu Dennis kidogo, leo amekuwa na mechi ngumu hasa kipindi hiki cha kwanza, lakini the rest, yes, na amemkwatua ndani ya box.
Ndio alisababisha penalty.
Kwa hiyo unaweza ukasema amekuwa kidogo na mchezo mgumu kipindi cha kwanza.
Na kwa sababu pia ule upande salama yupo mchezaji ambaye nilimtaja hapa kwenye uchambuzi wa yula Bohra, ni upande ambao Wydad wanaonekana wako imara zaidi,
Bora. Ya, imeonekana kuwa hivyo kwa sababu hata Shomari Kapombe zipo nyakati ambazo amepanda, lakini muda mwingi amekuwa akilazimika kurudi katika eneo lake.
ipo chini.
Pressure amekuwa anapigwa kubwa sana. Hii wakati mwalimu mwamuzi anaelekea kupuliza filimbi ya